Huu ni mwezi wa Ramadhani, na mimi nimevaa hivi mahususi kabisa kwa kuheshimu mwezi wa Ramso, na sio muda mrefu nitapita kwenye maduka. Nimeanza kupata taarifa ya kupandisha bei bidhaa ambazo zinatumika katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Niwasihi, mwezi huu sio wa kutengeneza faida, mwezi huu ni wa kutafuta baraka. Faida unayoitafuta inaweza kuja kukugharimu sana, ukajikuta umepata magonjwa yakala mpaka na mtaji. Wenzako wanapofunga kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu, uwe sehemu ya baraka ya kuhakikisha kwamba hawapi vikwazo. Fikiria unavyofanya saumu ya mwenzako kuwa ngumu, ukapandisha tambi, ilikuwa bei karibia 2600 800, sasa mnauza mpaka shilingi 4000. Ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa hiyo mkianza kupandisha bidhaa, serikali ya mkoa haitakuwa na msalo ya mtume katika hili jambo. Tutachukua hatua, sababu bei tunazifahamu na sababu za kupanda bei zinajulikana. Kwa hiyo niwasihi sana wafanyabiashara, msitumie mwezi wa Ramadhani kama sehemu ya kupandisha bei. Nataka Waislamu wote wa mkoa wa Arusha wapate nafasi nzuri ya kufanya ibada bila kuwa na kero na kuwaweka gharama kubwa ya maisha yao wakati wa mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo chonde chonde na wasii na kuwaonya wafanyabiashara, msipandishe bidhaa kwa kigezo cha mwezi wa Ramadhani, bali muuze bidhaa na zipatikane kwa kuwa sehemu ya kuwezesha mfungo uwe ni mfungo mwema. Na imani wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha si watu wakaidi kiasi hicho, lakini nimeona kutumia fursa hii kuwasihi na kuwakumbusha, wakati wa ibada ni wakati wa ibada, na ukicheza na bei kupandisha, madhara yake si tu kwa yule unayemkomoa mfungaji, bali Mungu aliyekupa hiyo biashara asije akakunyang'anya akahamisha kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nawatakia kila laheri ndugu zangu Waislamu katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani, na sisi tuko pamoja, na Mungu akipenda inshallah tutaandaa futari ya mkoa, tutafunga barabara yetu kama kutakuwa hakuna mvua. Nitataka makundi yote tushiriki, kuanzia watoto yatima kwenda kwa wafanyabiashara, kwenda kwa kina mama ntilie, kwenda kwa viongozi wa dini, wafanyabiashara, viongozi wa kisiasa. Tunataka tuandae futari moja ya mkoa ambao kila mwananchi atawakilishwa ama atashiriki. Lengo kubwa tuendelee kujenga umoja wetu, upendo wetu, na ibada hizi zinazoendelea za mfungo wa mwezi Ramadhani na zitakazoanza hizi za Kwaresma, basi zikafanyike baraka na kutufanyia wepesi katika mambo yetu ya maisha, kwa maana ya uchumi. Zikafungue milango ya uchumi, zikatupe amani, zikatupe mvua nzuri za kufanya kilimo chetu tuweze kupata mazao ya kutosha, lakini mwisho wa yote zikatuondolea ajali na mikosi katika mkoa wetu, ikafanyike kuwa ni mfungo wenye baraka.